Mwanafunzi wa kushona, najifunza kushona. Nilikuwa nasoma, baada ya kufeli nikaamua nije nijifundishe kushona. Wenye ndoto za kusoma waendelee na kusoma, ambao walioshindwa kusoma wanaweza wakaja kujishughulisha na kujifundisha kushona.
Kwa jina naitwa Mazoea Jukuku, ni fundi kushona. Yaani sisi mafundi tuna kero sana kutokana na hali jinsi ilivyokuwa ngumu, na kama hivi wanafunzi tunazalishwa kwa wingi hapa, wanafunzi hapa, wanafunzi kwa hiyo yani ni mtihani kweli kweli. Utakuta wewe unashona bei kubwa kutokana na chumba, unafikiria chumba ninacholipia, lakini utamkuta mwanafunzi katoka anashona mpaka kwa bei ya shilingi 3,000, 2,000 gauni. Kwa hiyo unapomwambia mteja anashona shilingi 8,000 afu mashono hii yanalingana, mteja hawezi akakuletea wewe, lazima atampelekea yule mwanafunzi. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana, tunaumia sana kama sisi tunayelipia vyumba. Mimi naweza nikasema bei yangu ni shilingi 8,000, lakini mwingine atasema mimi nashona kwa shilingi 3,000. Sasa itafikia hatua mimi japo nashona kwa shilingi 8,000, siku nyingine nakuwa sina hela. Hata kama shilingi 5,000, 4,000 na mimi nashona. Kwa hiyo utakuta tunaumizana wenyewe kwa wenyewe mafundi.
Kwa jina naitwa Zuena Kilimilo, kwa jina maarufu Mama Lilaki. Mimi ni fundi mkongwe hapa sokoni kwa wilaya hii ya Liwale. Kwa kweli nimechukua wanafunzi zaidi ya zaidi, mpaka saizi wanafikia hata yani karibia hata 50 60 niliowafundisha. Lakini kutokana na kasi hii niliyoitumia mpaka saizi, kazi yenyewe ya kushona inafikia sijui ukingoni au tusemeje, sijui, sijajua, kwa sababu wanafunzi wanakuwa ni wengi na bei inakuwa sio mzuri, kwa sababu kutokana na wingi kila mtu anachukulia bei yake. Mwanafunzi ninayemfundisha mimi akikaa pale, mishono ninayeshona mimi ile ile yeye anashona hata kwa 3,000 ili mradi apate riziki. Kwa hiyo wateja kwangu mimi wanakuwa wamepungua, au kwa watu wengine wanapungua. Hiyo hii changamoto imekuwa mzigo kwetu sisi, na wanafunzi kila siku wanakuja kujifunza, watoto wa kike wakimaliza darasa la 7 wanaletwa, wakifeli form 2 wanaletwa. Kwa hiyo saizi kasi imekuwa kubwa ya wanafunzi, na hasa wanafunzi wa nini, wa kike. Na kama hasa hapa wanaona ni sokoni, kama sisi mafundi wakubwa tunaathirika kwa sababu tunashona bei ndogo, alafu kodi zinakuja kubwa. Kwa hiyo ile inakuwa yani ni mzigo mzito kwetu sisi mafundi wa sokoni, tofauti hata na wa mitaani. Na wengi ukizingatia wakikaa mtaani wanachukua bei wanayojua wao kwa sababu hawalipi kodi. Kwa miaka ya nyuma tulikaaga kuliongelea hili, jamani, tuweke bei mmoja kama 7,000, 8,000, iwe 8,000 kwa kila mtu. Lakini ijapokuwa tunakalia lile, tukishatoka pale kila mtu anashika la kwake. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa changamoto kwetu sisi.
Mimi naitwa Swalehe Abedi Kilei, jina langu ambalo linalotambulika Fundi Mtoto. Kama sisi mafundi tunashona nguo za kiume, tuna bei ambao ni moja halisi. Tukitaja 10,000 kila sehemu kwa fundi utapata bei moja. Lakini wenzetu wale kina mama wanakuwa na changamoto sana wanaoshona nguo za kike, bei zao zinakuwa hazijulikani. Mwingine anashona shilingi 8,000, mwingine anashona 2,000, mwingine anashona 1,000. Kwa hiyo tayari inakuwa mwingine anayeshona 1,000 anakuwa na wateja wengi, wale wengine wanashona shilingi 7,000, 8,000 wanakuwa na wateja kidogo, wanakaa kwa muda mrefu hawana kazi. Kwa hiyo nawaomba sana ambao mfumo unaonyesha na nguo za kike akina mama nini, wawe na bei moja, walingane ili waweze kupata riziki na kuendesha maisha yao.
Kwa jina naitwa Vumi Mwambe, ni mfanyabiashara sokoni wa vipodozi na saluni. Fundi cherehani kwa wilaya Liwale ni wengi sana sasa hivi. Kwa hiyo, yani kila mtu sasa hivi akishafeli tu darasa la saba kama ni msichana anataka kwenye ufundi wa cherehani. Kwa hiyo ni wanakuwa wengi. Kwa ushauri wangu, wasichana Wasijikite tu kwenye cherehani, kuna kazi nyingi za kufanya kwa sababu wanakuwa wengi sana. Alafu sasa pia na bei, kila mtu ana bei zake. Mtu anashona mpaka 2000, ila anachowashauri wakae kwa umoja ili bei ziwe sawa, sio mmoja 15,000, mmoja 7,000, mmoja 3,000, inakuwa sio hivyo.